Serikali yawataka wananchi zaidi ya 1061 wa halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe waliopisha mradi wa kufua umeme wa upepo wawe na subira wakati mjadala wa malipo yao ya fidia ukiendelea. Shambulio la anga la Israel katika mji wa kusini wa Khan Yunus huko Gaza lamuua afisa mkuu wa chama cha Hamas Salah al-Bardawil. Na katika michezo, mashabiki wa soka mkoani Manyara waeleza kuwa na matumaini makubwa na Taifa Stars kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco utakaochezwa Machi 26 mwaka huu.
Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa yetu ya habari. Msomaji wako ni mimi Nelson Munema, nitakusomea hapa habari za kitaifa na habari za kimataifa, na mwenzangu katika lugha ya alama ni Tito Makombe. Karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itahakikisha kuwepo kwa utii wa viongozi katika utendaji wa taasisi za umma ili kuepusha mifarakano baina ya watendaji.
Rais Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi ameeleza hayo wakati alipozungumza katika kongamano la pili la kiimani kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar lililofanyika ukumbi wa Idrisa Abdulwakil Kikwajuni, wilaya ya Mjini.
Wa viongozi katika maeneo ya kazi, hapo haiwezi kazi ikafanyika. Kwa hivyo nawashukuru watoa mada wetu kwa kutuelezea. Wametumia muda mfupi, dakika 20, lakini hoja zao za kina, ni matumaini yangu kwamba sote tumefahamu na hatuhitaji kuyasema zaidi.
Akizungumzia suala la utoaji wa zaka, Mheshimiwa Daktari Mwinyi amesema hilo ni suluhisho la umaskini miongoni mwa jamii pale zaka inapotolewa kwa usahihi na kuwafikia watu wenye uhitaji.
Tumeelezwa kasoro zetu hapa. Moja ni elimu, kutokujua maana ya zaka na utoaji wake. Lakini vile vile kuna kutoa ambako sio sahihi. Mtu anaamua tu kwamba mimi leo mwaka huu nitatoa milioni 20, wakati zaka ni hesabu, lazima upige ulichokuwa nacho, ufanye asilimia fulani ndio itoke hiyo.
Shekhe kazungumza vizuri, kuna watu wamo katika orodha ya kupewa hiyo zaka miaka 30 sasa. Jamani, lengo la zaka ni kumuondosha mtu katika umasikini. Lengo la zaka tumuondoshe huyu kutoka hali moja kwenda hali nyingine.
Mwenyezi Mungu ametoa onyo kali kwa wale ambao kwamba hatoi. Yaani mtu akishawapa watu 10, 20, 10,000 10,000, anaona ashafunga watu macho, ashatekeleza.
Kanuni ya Bwana Mtume inasema mwenye kumtii kiongozi kanitii, mwenye kumuasi kiongozi kaniasi. Na Qur'an inasema ukimuasi Allah na mtume wake mafikio yako ni moto wa Jahannam.
Aziza Bakari, Channel 10.
Serikali imewataka wananchi zaidi ya 1061 wa halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe waliopitisha mradi wa kufua umeme wa upepo tangu mwaka 2012 kuwa na subira wakati mjadala wa malipo ya fidia na faida ya umeme wa gharama nafuu kwa majumbani ukiendelea.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na wakazi wa Makambako akiwa njiani kurejea jijini Dodoma baada ya ziara ya siku 3 mkoani Njombe kuhitimisha.
Sio teknia ambaye alikuja kuthibitishwa kuwa ataweza kuendesha mradi huo. Lakini pamoja na uthibitishaji huo, ni lazima tufanye mapitio ya mikataba iliyoandikwa. Moja kati ya eneo makini ni aina ya mikataba tunayoingia, tusije tukasababisha hasara kwa Watanzania. Lakini haki yenu kufuatilia, ni haki yenu kutoa kilio chenu, na sisi serikali tunawajibika kuhakikishia kuwa fidia italipwa, lakini tunaendelea kwenye maeneo ya majadiliano.
Awali mbunge wa jimbo la Makambako Deo Sanga amewasilisha kilio cha wananchi wanaodai fidia hiyo mbele ya Waziri Mkuu.
Tulipoendelea kufuatilia, akatoa maelekezo kwamba tutalipa mwezi wa 12. Mwezi wa 12 mpaka leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndiye mtendaji mkuu wa serikali. Leo nataka jibu hapa.
Pia kuchangia pato la taifa bilioni 5 na milioni 200 sio kitu kidogo, ni Mrefu sana, tungeweza kuleta maendeleo makubwa katika halmashauri.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa pia amesisitiza kuwa serikali inaendelea na mchakato wa kulipa fidia wananchi wanaopisha ujenzi wa soko la kimataifa mjini Makambako.
Na mwezi wa pili, mwezi uliopita, mthamini mkuu ambaye anahakiki yale madeni alishafika hapa Njombe na hapa Makambako kuja kuona eneo, kupita kuona thamani iliyopendekezwa kama inastahili kulipwa, na taratibu hizo zinakamilishwa hatua za mwisho ili waje na mafungu yaliyotakiwa kulipwa kwa ajili ya malipo kwa wale wananchi wote wanaohusika kwenye eneo hili. Kwa hiyo niwape faraja kwamba serikali mkakati wake wa kujenga soko la kimataifa ubaki pale pale.
Mpaka sasa ni wananchi 192 pekee kutoka kata ya Kivavi wameshalipwa fidia yao na kampuni ya Sinotan inayotekeleza mradi huo wa umeme wa upepo. Kutoka halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, mimi ni Michael Patrick, Channel 10.
Na jana akiwa wilayani Wanging'ombe, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizitaka wakala wa barabara Tanzania TANROADS na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA kuendelea kudhibiti na kuhakikisha magari yanayotumia barabara zote nchini hayazidi uzito ili barabara hizo ziweze kutumika kwa muda mrefu.
Ametoa wito huo jana wakati alipokuwa akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Igwachanya, wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe.
Ujenzi wa barabara za lami kimkakati zimeanza na barabara za kuunganisha makao makuu ya mikoa, kazi ambayo sasa tumeikamilisha. Hatua ya pili sasa ni wilaya na wilaya, na ndio hii kazi inayojengwa. Hii barabara inaunganisha kati ya makao makuu ya wilaya hapa Wanging'ombe na si ni Njombe pale au makao makuu Makambako, na hii pia lazima iende ikaunganisha barabarani ili uweze kutoka, na bado kutakuwa na barabara inakwenda kuunganisha na Njombe. Haya ndio maunganisho ambayo sasa yanafanywa karibu nchi nzima.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu amemwagiza wakuu wote wa wilaya na wakurugenzi washirikiane na watendaji wa kata kusimamia na kufuatilia watoto wote wenye umri wa kwenda shule waliopo kwenye maeneo yao na wahakikishe wote wanakwenda shule.
Nataka niwaambie, mtoto wa Kitanzania kwenda shule ni lazima. Mtoto wa Kitanzania kwenda shule ni lazima. Mtoto huyo umemzaa wewe, sawa kabisa, wa kwako, sawa kabisa, kwenda shule lazima. Na tumeweka na sheria ya mzazi anayesema huyu mwanangu sitaki kumpeleka shule, huyo ana mkondo wa sheria unamfuata.
Awali, naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa ambaye pia ni mbunge wa Wanging'ombe, Dr. Festo Dugange amesema kazi kubwa imefanyika na kwenye maboresho yote ya sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya.
Jumla ya vituo vya afya vipya kwa miaka minne ni 28, nane kama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais ametupa watumishi, ametupa magari ya wagonjwa matatu, ametupa gari ya usimamizi wajawazito na wagonjwa mahututi. Sasa changamoto ya kukodi magari ya wagonjwa tumeondokana nao.
Mnafanya kazi kwa kushirikiana, kwa kusaidiana na ushirikiano mkubwa wa chama na serikali na watu wa Wanging'ombe, ajenda yao kubwa ni maendeleo.
Saidi Makala, Channel 10.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kuongeza siku mbili zaidi za zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura mkoani Dar es Salaam, ambapo sasa zoezi hilo litamalizika Machi 25, 2025. Hatua hiyo imetangazwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Mheshimiwa Jaji wa Rufani Jacobs Mwambegele leo Machi 23, 2025 kufuatia mwitikio mkubwa wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza Machi 17 na hutarajiwa kumalizika leo Machi 23 mwaka huu. Aidha, Jaji Mwambegele amefafanua kuwa baada ya siku hizi mbili tume haitaongeza tena muda zaidi.
Bado katika maeneo kadhaa kuna mwitikio mkubwa wa wananchi. Hivyo basi, napenda kuwatangazia wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa tume imeongeza siku mbili za uboreshaji wa daftari kwa tarehe 24 na 25 Machi 2025. Kwa hiyo zoezi hili litakamilika tarehe 25 Machi 2025 saa 12 kamili jioni. Aidha, baada ya siku hizo mbili, tume haitaongeza muda zaidi.
Zoezi la kujiandikisha na kuhakiki taarifa katika daftari la mpiga kura katika jiji la Dar es Salaam limeendelea katika vituo mbalimbali, huku wananchi wengi wakijitokeza katika vituo kuhakiki taarifa zao au kujiandikisha kwa ajili ya kupata kitambulisho kitakachomwezesha kupiga kura. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Naomba vijana wenzangu waje kuja kujiandikisha kwenye kitambulisho cha kuboresha kwenye daftari la kudumu.
Jitokeza hapa kwenye kituo cha kuboreshea vitambulisho vya kupiga kura. Naomba vijana wenzetu ambao bado hawajajitokeza katika eneo hili.
Baadhi ya wananchi wakizungumza na Channel 10 katika vituo mbalimbali wamesema zoezi la kujiandikisha limeendelea vizuri, ingawa watu wengi wamejitokeza siku ya leo Jumapili kutokana na baadhi yao kuwa katika mapumziko.
Nimekuja kwa ajili ya kuchukua kitambulisho cha kupiga kura ili nimteue kiongozi ambaye mimi namtaka, kiongozi ambaye atakayekuwa bora na atakayeweza kutimiza mahitaji ambayo sisi wananchi, nikiwemo miongoni na mimi, ili kulitimiza lengo ambalo wananchi wanalihitaji.
Zoezi kwetu linaendelea vizuri toka jana, mwitikio ni mkubwa mpaka leo. Tumekuwa tukihamasisha na bado tunaendelea kuhamasisha ili wapate fursa ya kupiga kura ya kumchagua rais, mbunge na madiwani.
Zoezi linaenda vizuri, ila watu leo wamejitokeza wengi sana kwa sababu ni siku ya mwisho, na isitoshe leo ni Jumapili, watu wengi hawaendi kazini. Kwa hiyo ningependa hata iongezwe hata siku mbili kwa ile zoezi, kwa sababu watu ni wengi sana, na sidhani kama litaisha, wengine watafanikiwa kupata hivyo vitambulisho.
Hata hivyo, kutokana na wingi wa watu wanaojitokeza katika vituo, Tume Huru ya Uchaguzi imeongeza muda wa siku mbili, yaani tarehe 24 na tarehe 25, ili wananchi wapate fursa zaidi za kujiandikisha na kuhakikisha taarifa zao katika daftari la mpiga kura. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Taifa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Fadhili Maganya ameongoza kikao cha Baraza la Umoja Wazazi Taifa kilichofanyika jijini Arusha, kikiambatana na semina maalum ya wajumbe kuhusu miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kikao hicho ni sehemu ya maandalizi ya kongamano kubwa la kitaifa la kuadhimisha miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan litakalofanyika jijini Arusha Machi 24, ambapo wajumbe kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani wanakutana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea maendeleo wa Tanzania hasa katika sekta za elimu, afya na miundombinu. Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu wa Umoja wa Wazazi CCM Ally Hapi ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha shule za serikali zinapata hati miliki ili kulinda maeneo yao dhidi ya uvamizi. Hapi ametoa maagizo hayo katika ziara yake ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa katika shule ya Arusha Sekondari, ambapo mkuu wa shule hiyo alieleza changamoto zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa hati miliki ya kiwanja cha shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1962.
Uhitaji wa kuongezewa bweni la wasichana na kujengewa bweni la wavulana na nyumba za walimu. Uhitaji wa kuboreshewa viwanja vya michezo, hati ya kiwanja cha shule.
Toe rai kwa halmashauri, na hii ni halmashauri zote tu Tanzania, tuweke kipaumbele kuhakikisha shule zetu zinakuwa na hati, tukianza na shule hii ya Arusha Sekondari.
Mbunge wa jimbo la Arusha Mrisho Gambo ametumia fursa hiyo kueleza miradi mikubwa iliyotekelezwa jijini humo na kuiomba serikali kutatua changamoto ya stendi kuu ya mabasi.
Eneo la stendi lipo, mradi upo, fedha zipo, lakini katikati hapa kwenye masuala ya kitaalamu kumekuwa kuna kusuasua. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Waziri Mchengerwa ni mtu mchapakazi na ameweza kusukuma mradi huu kwenye maeneo mengi, lakini bado jiji la Arusha tuna kilio. Nilisema bungeni na wakatuahidi kwamba mpaka mwisho huo mwezi wa tatu atakuwa mkandarasi amepatikana. Kwa hiyo ni kuombe wakati tunakwenda kusherehekea miaka 100 Daktari Samia Suluhu Hassan, basi na ila stendi likapate majibu ili mwisho wa siku mambo yaendelee kuwa barabara kama ambavyo yamekuwa wakati wote.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema serikali itaendelea kutatua changamoto ya upatikanaji wa ajira kwa vijana kwa kutoa ujuzi na mafunzo ya fani mbalimbali yatakayosaidia vijana kujiajiri wenyewe.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Ridhiwani Kikwete anafika katika chuo cha ufundi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu Sabasaba mkoani Singida kutembelea kujionea fani mbalimbali zinazotolewa chuoni hapa. Mara baada ya kutembelea madarasa hapa, akapokea taarifa ya chuo hicho kutoka kwa mkuu wa chuo.
Chuo hiki kimeanzishwa ili kutoa huduma za utengemao na kuwawezesha watu wenye ulemavu kupata stadi za ufundi katika mazingira fikivu kulingana na aina ya ulemavu walionao, ili kuwawezesha kupata ajira na kujitegemea kiuchumi na hivyo kuwa na mchango katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla.
Akizungumza na wanafunzi wa chuo hicho, Waziri Ridhiwani Kikwete akaeleza malengo ya serikali katika kutatua changamoto ya ajira kwa vijana.
Tunakwenda kutatua changamoto hizi kwa kutoa solution ya maeneo yote mawili. Moja, kutangaza vibali vya kazi ili vijana waombe, lakini pili, kuwaelekeza vijana au kuwapa ujuzi vijana utakaowasaidia wao kujiajiri wenyewe.
Hata hivyo, Waziri Kikwete akaweka wazi kuwa serikali itazindua dira ya maendeleo ya mwaka 2025 mwaka 2050.
Kwa miaka 4 iliyopita tulikuwa tunatekeleza dira ambayo ilianza mwaka 2002 ikafika mpaka mwaka 2025, ambao mwaka huu dira ile inakwenda kuisha, lakini kutokea mwaka huu tunakwenda kuzindua tena dira nyingine ambayo itatupeleka mpaka mwaka 2050.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wakaeleza manufaa ya mafunzo ya ufundi wanayopata chuoni hapo.
Nimesoma kitu ndani ya mwaka mmoja kimeshaanza kuninufaisha, wakati nilisoma elimu ya kawaida zaidi ya miaka mitatu minne, level ya degree, sikuweza kuona matunda yake yoyote.
Baada ya kumaliza ya mafunzo ya short course, nilienda mtaani, tukawa tunafanya hizi kazi, kujipatia hela, kujipatia riziki ndogo ndogo.
Kutoka Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Chama cha walimu CWT wilaya ya Kisarawe kimelalamika kuwepo kwa malimbikizo ya stahiki za walimu kutolipwa kwa muda mrefu licha ya jitihada za chama hicho kuwasilisha madai hayo kwa mamlaka husika bila kutekelezwa. Jumla ya walimu 250 wanadai madeni ya uhamisho, walimu 70 wanadai malimbikizo ya mishahara, huku walimu wengine wakidai madeni sugu ya likizo. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Madai hayo yamewasilishwa na katibu wa chama cha CWT wilayani Kisarawe, Mwalimu Tebe Mashine Tebe, wakati akisoma taarifa ya utendaji wa chama hicho katika mkutano mkuu wa CWT katika kipindi cha kuanzia Januari 2020 hadi Desemba 2024.
Moja ni madeni sugu ya likizo, maana walimu wa wilaya ya Kisarawe hawalipwi likizo kwa wakati na hata wanapolipwa wanalipwa katika kiwango ambacho sio stahiki na kile kilichoainishwa. Mbili ni madeni ya uhamisho. Tuna takribani ya walimu 250 wanadai madeni ya uhamisho.
Akijibu kero zilizotolewa na katibu huyo, Sara Ngwele, katibu tawala wilaya ya Kisarawe, amesema amezipokea kero za walimu na kwamba anakwenda kuishauri halmashauri kuunda kamati ya kutathmini madai hayo ili yaweze kufanyiwa kazi.
Lakini kwa sababu tu ambazo labda mtu anazozijua mwenyewe, mtu ameshindwa kuwajibika, taarifa zile zinachelewa kufika pale ambapo inatakiwa zifike na kupelekea nyinyi mnachelewa kupandishwa madaraja kwa wakati, mnachelewa kubadilishiwa miundo.
Kisha tukashuhudia mkutano huo ukifanya uchaguzi wa kuwapata viongozi wapya, ambapo Mwalimu Francis Mkamba aliibuka kuwa mwenyekiti wa CWT na kuitetea nafasi yake.
Kwa mamlaka niliyopewa, napenda kumtangaza ndugu Francis Mkamba ndiye mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Kisarawe.
Na mpaka sasa hivi tunashukuru afisa wetu utumishi ambaye amefika, ameanza kupokea madai mbalimbali ya walimu. Wamepokea daftari baada hii Mama Samia Clinic Mobile, wanapokea daftari na kupokea changamoto za walimu, kwa mwalimu anayedai na yule ambaye ana changamoto yoyote.
Ahmad Nandonde, Kisarawe, Pwani.
Tanzania imeungana na mataifa mengine ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuadhimisha siku ya ukombozi wa nchi kusini mwa Afrika ili kuenzi juhudi za kuhifadhi historia ya ukombozi wa mataifa hayo kwa kuzingatia tukio muhimu la kihistoria lililotokea mwaka 1988 ambapo majeshi ya Afrika yalihitimisha utawala wa kimabavu na ubaguzi wa rangi Afrika Kusini katika mji wa Cuito Cuanavale kusini mwa Angola. Ushindi huo ulipelekea utawala wa ubaguzi wa rangi na washirika wake kukubali azimio la usalama la Umoja wa Mataifa UNSCR 435/78 ambalo liliwezesha uhuru wa Namibia. Hapa Tanzania maadhimisho yamefanyika katika kituo cha urithi na ukombozi wa Afrika jijini Dar es Salaam, ambapo mratibu wa kituo hicho Christopher Mhongole amesema maadhimisho hayo ni muhimu mkubwa kutokana na mchango wa Tanzania wa hali na mali kusaidia harakati za ukombozi wa bara la Afrika.
Ukombozi wa kisiasa ulishakamilika, lakini tuna ukombozi mwingine ambao unaendelea, ukombozi wa kiuchumi, ukombozi wa kifikra. Vyote hivi vinaenda sambamba, vinategemeana. Ukishindwa kuielewa historia yako, hutaweza kuendelea vizuri huko unakotaka kwenda kama taifa. Kwa hiyo vijana ni muhimu sana waweze kuifahamu historia yao ya nchi yao na nguvu ya nchi yao. Kwa kuifahamu historia ya ukombozi wa bara la Afrika ni jitihada pia za kukuwezesha wewe kufahamu mipango na malengo yapi ambayo kama taifa, kama bara la Afrika yanatakiwa kufanyika, na utashiriki vizuri ukiwa na hii nguvu ya kufahamu vizuri hii historia.
Huyu mzee John Elijah Mwakangale ndiye alimpa jina la kutumia akiwa mpigania uhuru ambalo lipo katika hati ya kusafiria marehemu rais wa kwanza wa Namibia Sam Shafiishuna Nujoma, akamwita Sam Mwakangale. Na wapigania uhuru wengi walipokuja hapa ilibidi wapewe majina ya huku ili kuwalinda dhidi ya maadui wa ukombozi.
Ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imekipongeza chuo cha uhasibu Arusha mradhi IAA kwa matumizi bora na yenye ufanisi ya fedha za umma katika miradi yake ya ujenzi na upanuzi wa miundombinu chuoni hapo. Mwanahabari wetu Jamila Omar ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika ziara yao chuoni hapo, wajumbe wa kamati hiyo wameeleza kuridhishwa namna fedha zilivyotumika kujenga hostel za wanafunzi, maduka ya kisasa 46, benki mbili na jengo la postgraduate kwa gharama nafuu, lakini kwa viwango vya juu kupitia fedha za ndani, yani force account.
Tumezunguka maeneo mengi na hapa sasa tumeweza kujionea namna force account inavyoweza ikafanya kazi na ikaleta manufaa makubwa katika taifa letu. Wenzetu wametumia huu mfumo, maeneo mengi tumekuta na changamoto nyingi sana, unakuta wameshindwa, lakini hapa majengo yamejengwa kwa ubora, yamejengwa kwa wingi na gharama zimetumika ni kidogo.
Nilishawahi kusoma hapa, majengo yalikuwa sio toshelevu, hayawezi yakatosha, lakini as we are speaking today, hapa kuna hosteli nyingi zimejengwa, majengo karibu 8.
I think project zote ambazo zinatumia force account wanaweza wakaitumia hii kama vile ni is a place waje wa learn how better wanaweza wakatumia force account.
Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka amesema kuwa matumizi ya force account yamesaidia chuo kutumia fedha kidogo lakini kwa ufanisi mkubwa. Mradi ambao utakapokamilika unatarajiwa kuongeza mapato ya chuo hadi shilingi bilioni 1.5 kwa mwaka, hivyo kupunguza utegemezi wa ada kama chanzo kikuu cha mapato.
Kwa upande wa hostel tumejenga maduka ya kisasa 46 na benki kubwa mbili, CRDB na NMB, watakwenda kuweka branches kabisa, branch kubwa. Lakini vile vile kwa upande wa hapa postgraduate building tuna kumbi za mikutano, tuna boardroom nzuri.
Chuo cha Uhasibu Arusha kimetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 katika nusu ya pili ya mwaka wa fedha 2024/25 kutoka vyanzo vya ndani kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa mradi huu.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asante Jamira kwa taarifa hiyo. Kufuatia kukosekana kwa soko la zao la chai baada ya kufungwa kwa viwanda vya zao hilo kwenye tarafa ya Bungu wilayani Korogwe mkoani Tanga, wakulima wa zao la chai wilayani humo wameanza kujikita kwenye kilimo cha mazao mengine ya biashara likiwemo zao la iriki kama mbadala wa zao la chai. Mwanahabari wetu Ernest Mbezi anaripoti kutoka Korogwe.
Wakielezea namna walivyoathirika baada ya viwanda vya chai kufungwa, baadhi ya wakulima wa zao la chai kwenye tarafa hiyo ya Bungu waliojitokeza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kilimo mbadala yenye lengo la kuhamasisha wananchi kujikita kwenye kilimo cha mazao mengine ya biashara, wakulima hao wamesema.
Zao la chai ndio ambalo ni zao kuu ambalo watu wanategemea hilo, lakini kufungwa kwa viwanda ambavyo ni viwanda viwili, kiwanda cha Dindira Tea Estate na Ambangulu, imekuwa ni adha kubwa kwa wananchi wa Bungu.
Sasa hivi tumeamua kubadilisha kilimo hiki cha chai ili tupate kilimo mbadala. Kwa mfano kilimo cha kupanda miti hii ya matunda, kwa mfano miparachichi.
Uzinduzi wa kampeni hiyo umeenda sambamba na zoezi la ugawaji wa miche ya mazao mbalimbali ya biashara, na hapa mratibu wa kampeni hiyo ambaye ni afisa tarafa ya Bungu Peter Kahindi anataja baadhi ya mazao hayo, huku afisa kilimo mkoa wa Tanga George Mbaga akieleza juhudi za serikali za kukomboa kilimo cha zao la chai.
Kama unavyoona kuna mabanda ya bidhaa na wadau wa kilimo, lakini lengo ni kuzindua kilimo mbadala, kwa maana tunataka tutanue wigo kwa wananchi wenzetu waweze kupata kipato.
Serikali inajitahidi kufanya mbinu mbalimbali kulirudisha zao la chai kwenye mstari, lakini pia tunashukuru ubunifu ambao amefanya katibu tarafa wa Bungu, ambapo kwa kweli amedesign, ametoa mfano mzuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Korogwe Sadiki Kalage ameeleza umuhimu wa kilimo hicho mbadala baada ya hali ya uchumi wa wananchi wa tarafa ya Bungu waliokuwa wakitegemea zao la chai kushuka kwa kasi.
Chai ilipandwa mwaka 1929. Sisi hatujazaliwa. Wazee wetu wamechuma chai, wameenda kufanya kazi, babu zetu walifanya kazi kwenye mashamba. Leo chai haina soko. Na tarafa ya Bungu imekuwa masikini kwa kukosa zao la chai. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo ndio tunahimiza elimu hii ya kupanda miti.
Kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa msaada wa vyakula kwa akina mama 800 wa Kiislamu ikiwa ni sehemu ya iftar kwa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam.
Akizungumza katika zoezi hilo la kugawa futari ambapo pia lilihudhuriwa na Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Chalamila amewashukuru akina mama hao wa Kiislamu ambao pia waliendesha dua maalum ya kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Moja katika sadaka hizi tunataka kina mama hawa washiriki katika kuomba, washiriki katika dua, lakini washiriki katika kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na amani, na hasa hasa nyakati hizi za kuelekea katika chaguzi, mivurugano huwa ni mingi sana na uongo huwa ni mwingi sana. Anaweza kaja tu hapa mtu akasema mufti sio yule mufti anampinga sana Mheshimiwa Rais. Yule mufti ameandaa kabisa. Mufti alienda mpaka Tanga kule juzi. Sasa unajiuliza, Tanga mufti anaendaje? Si kwao? Si ndio jamani?
Na kwa sisi kama baraza tunakushukuru, tunakupongeza, lakini tunaona kwamba umetunyanyua katika kiwango cha juu sana kwa kutupa sisi nafasi hii, kwa sababu ungeweza kama mkuu wa mkoa kuwapa watu wa aina nyingine. Mnakumbuka kwenye futari uliniambia, ale Sheikh, nakuletea futari, kaambia walete, na mimi nitamwambia mwanangu atakusanya watu Salma Mtambo, na kweli tukafanya hivyo, na alhamdulillah leo kina mama wote hawa wanakuombea dua na wanamuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dua kubwa sana.
Hakujali kwamba labda yeye yuko imani tofauti, lakini amefanya hivi kwa ajili ya uzalendo wake na kwa sababu anaamini Mungu yupo katika dini zote, basi Mungu amwangalie katika alichokifanya na amsaidie katika kazi zake. Ni nzito, najua ni ngumu, lakini amfanyie uwepesi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wananchi wilayani Mbulu wametakiwa kutunza vyanzo vya maji kwa kupanda miti kwenye maeneo hayo kuepuka hatari ya kukumbwa na janga la ukame wa muda mrefu unaoweza kusababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kauli hiyo imetolewa kwenye kijiji cha Gedamara kata ya Gunyoda na mbunge wa Mbulu mjini Zakaria Isai, wakati wilaya hii ikiungana na maeneo mengine nchini na duniani kuadhimisha wiki ya maji, ambapo ameweka jiwe la msingi kwenye mradi wa kisima ambao ni kati ya visima vitano vinavyochimbwa katika halmashauri ya mji wa Mbulu.
Tuepuke kufanya shughuli za kijamii katika vyanzo vya maji. Na ninyi watu wa RUWASA, maeneo yote mliochimba visima hivi vya maji, fanyeni mpango wa kupata miche ya kupanda ya miti. Wajibu wetu mmoja uwe ni kwenda kupanda miti rafiki ya maji na miti ya asili. Dunia inakabiliwa na ukame mkubwa kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mpango wa uchimbaji visima vitano kwenye jimbo la Mbulu mjini ni kati ya mpango wa haraka wa serikali wa kutatua changamoto za maji, wakati ikiendelea na mipango ya miradi mingine mikubwa.
Kwa jimbo la Mbulu mjini tuna visima vya Gedamare ambayo tuko hapa leo, kuna Nasei, Murai, Katesh na kijiji cha Landa. Visima hivi vitajengwa kwa ajili ya kutatua tatizo la haraka la kutatua changamoto ya maji vijijini.
Halmashauri ya wilaya tuna mradi wa bilioni 41, hapa ni 56, unaenda kutekeleza vijiji 21 na mitaa 58.
Wananchi nao wanaoishi pembezoni uliopo mradi huu wa Gedamara wanaiomba serikali kuwasambazia maji kuwafikia kuwaondoa kwenye kadhia ya kutumia maji machafu.
Tunashare maji na fisi kwa sababu maji haya tunayotumia ni yale ya kwenye madimbwi. Kwa hiyo tunaomba sisi kama wananchi wa kitongoji Ruwasi tuangalie kwa jicho la tatu, tupate maji kwenye kitongoji cha Mundo, kwa sababu kuna shule shikizi ambayo inahitaji maji kwa ajili ya choo cha wanafunzi.
Asingekuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tusingepata maji haya.
Kutoka wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Wafanyabiashara wa madini na wawekezaji sekta ya elimu pamoja na wananchi mkoani Arusha wamempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali inayoongozwa kwa kuwavutia wawekezaji na kuboresha mifumo ya ulipaji mapato, hali inayochochea kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na kuongezeka kwa ajira kwa vijana. Mfanyabiashara madini ya Tanzanite Justin Nyari ameeleza mafanikio hayo pamoja na ongezeko la masoko ya madini na kukua kwa sekta ya utalii inayochochea kupanda kwa thamani ya baadhi ya madini vito. Kwa upande wao, wananchi wameeleza hali ya maboresho katika sekta ya elimu, maji pamoja na huduma ya afya katika maeneo yao.
Amewawezesha, amehamasisha wawekezaji kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kuwekeza kwenye sekta ya madini. Chukulie mfano tu, leo ukienda kwenye wilaya kama ya Simanjiro na hasa Mirerani, madini yanayopatikana kote duniani, Tanzania tu madini ya Tanzanite sasa hivi yanachimbwa na wazao. Kwa hiyo ameona, ameweza, sera zimeweza kuwawezesha wachimbaji wazao wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanawekeza kwenye biashara ya madini. Lakini kuwezesha wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania kwenye sekta ya madini, amefanya kazi kubwa sana. Kuna madini ambayo yalikuwa hayafanyi kazi yoyote na hayatakiwi. Kuna moonstone, kuna leo wanakuja watu wanashirikiana na Watanzania wanachimba madini hayo, kitu ambacho naona kwa kweli mama amefanya kazi kubwa sana.
Sana kwenye swala la madini, kwenye swala la elimu, vituo vya afya ambavyo amevisimamia. Mji huu mdogo ndo mji ambao una shule maalum ya watoto walemavu, kwa mama ameingiza karibu 150, pesa kamilika. Lakini kwenye shule ambazo amezigusa madarasa sita sita ziko nyingi sana. Wananchi wamemuelewa na wote tunamwamini. Mitano tena endelee.
Tatu, mama katika ndani ya miaka 4 amejaribu kutuongezea sekondari yetu kuelekea kidato cha 5 na kidato cha 6. Mama amefanya vitu vingi kwa Tanzania nzima. Baada ya kufa marehemu Magufuli, vile vitu vyote vilivyoachwa na marehemu Magufuli, mama amemaliza vyote na akaweka vingine.
Naam, taarifa hiyo inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za kimataifa, na tunakwenda kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kundi la waasi wa M23 ambalo limekuwa likipiga hatua ya kuteka miji kadhaa katika majimbo ya Kivu Kusini na Kaskazini Mashariki mwa DRC sasa limesema kwamba litaondoa wapiganaji wake katika mji wa Walikale ambao ulitekwa mapema wiki hii. Kwa mujibu wa taarifa walioitoa usiku wa Jumamosi, kundi hilo limesema kwamba hatua hiyo imefanyika kwa ajili ya kuheshimu mkataba wa makubaliano ya kusitisha vita uliotiwa saini mwezi Februari 2025. Hata hivyo, kundi hilo limeshikilia msimamo wa awali kwamba wakihisi kwamba wanachokozwa kwa kushambuliwa upya na jeshi la FARDC, hali ambayo inatishia maisha ya raia, basi watabatilisha uamuzi wao na kuondoka mji wa Walikale na viunga vyake na kurejea huko mara moja. Walikale ni mji ambao upo kwenye mkutano wa barabara kuu inayounganisha mji wa Bukavu ambao ni makao makuu ya Kivu Kusini na mji wa Goma ambao ni makao makuu ya Kivu Kaskazini. Na shambulizi la anga la Israel katika mji wa kusini mwa Khan Younis huko Gaza limemuua kiongozi mkuu wa chama cha Hamas Salah Bardawil, na afisa wa Hamas ameambia BBC mapema leo. Wenyeji wamesema mashambulizi hayo la anga limewaua wote wawili, Bardawil, wanachama ofisi ya kisiasa ya kundi hilo na mkewe. Maafisa wa Israel hawakuwepo katika maeneo hayo mara moja. Jeshi la Israel lilianza tena mashambulizi makubwa dhidi ya Gaza siku ya Jumanne likilaumu Hamas na kuacha makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza tarehe 19 Januari na kuhitimishwa takriban miezi miwili ya utulivu. Hamas ilikanusha shutuma hizo za Israel na kushtumu Israel kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo alitiwa saini na kuratibiwa na Qatar, Misri na Marekani. Naam, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Mimi ni Nelson Munema, tukirejea hapa yupo hapa Saidi Makala kwa ajili ya habari za michezo na burudani.